Myahudi bado anaendelea kupata hasara kubwa katika kile kinachojulikana kama ni kuwaondoa wazee wa Gaza. Maana ndio operesheni zake mbili alizozitangaza Myahudi tangu kuanza kwa mapigano hapo Mashariki ya Kati, lakini hiyo hapo Gaza hapo, kwa sababu ndipo mahali ambapo vita vinaendelea. Kwa hiyo Myahudi anaendelea kupata hasara kwa sababu ya, nimekuwa nikifafanusha hapa tena na tena kuhusiana na upande huu wa hawa wazee wa Gaza. Hasara haiko kwa sababu ni watu ambao kwanza wamejitolea kufa, ni watu ambao wameamua kufa kwa ajili ya kupigania ardhi yao. Ni tofauti na yani unaenda kumkuta mtu ambaye yeye yuko nini, yuko tayari kufa, yani amejitolea kufa. Tofauti na wao wameenda kufanya operation. Mtu alienda kufanya operation, it means atarudi, ndio maana yake. Lakini yule yeye anakusubiri wewe unayekuja kufanya operation mpambane, yani amejitolea kufa, amesema ha, anakuja yeye, basi acha tutaona kitakachotokea, mimi niko hapa namsubiria hapa. Kwa hiyo ndio maana unaona hivyo. Lakini pia kitu kingine tunapoongeaga kuwa hawa Wayahudi wanapata hasara kwa sababu ya vifaa wanavyovitumia ni vifaa vya kisasa vinavyogharimu fedha nyingi sana. Na ndio juzi hapa tukaona Netanyahu anaagiza Wizara ya Elimu watoe huko dola milioni 100 na Wizara ya Afya pia watoe dola milioni 239 ili ziende kufidia kule kwenye vita, kwa sababu kimsingi ni kuwa wazee wa Gaza wanashusha uchumi wa nini? Uchumi wa taifa la Israeli kwa sababu ya vita vinavyoendelea. Kwa sababu vita ni hasara. Kupigana vita panahitaji uwe umejipanga kweli kweli. Kupigana vita sio tu hivi hivi, lazima kuna kujipanga kama hivyo ninavyokuambia. Kwa hiyo ndiyo maana sasa kuna huyu msemaji ambaye msemaji huyu, kwa sababu wazee wa Gaza wana kikosi kule ndani ambacho kikosi hiki kinaitwa Qassam Brigade, ambacho hiki ndio kikosi hatari zaidi kwa wazee wa Gaza, kama vile ambavyo kule kwenye jeshi la IDF Israeli una wao wana kikosi ambacho kikosi hiki kinaitwa Golani Brigade. Ndio kikosi hatari sana kwenye jeshi la nini? Jeshi la Israeli. Ndivyo ambavyo huku pia kikosi hiki cha Al-Qassam Brigade ni kikosi hatari sana. Sasa msemaji wao anaitwa Abu Obaida. Abu Obaida ametangaza kuwa haya mapigano yalipoanza haya ya ardhini, hasa huku kaskazini mwa Gaza, ambako ndiko ambako pia unaona hawa Wayahudi wameenda kupiga hospitali na wanashikilia hizo hospitali. Kwa sababu ni kwa nini wanashikilia? Kwa sababu hawa wazee wa Gaza wanaojeruhiwa kule kwenye uwanja wa vita huwa wanakuja wapi? Huwa wanakuja kutibiwa kwenye zile hospitali. Kwa hawataki watibiwe. Ndio maana unaona wameshikilia hizo hospitali. Alafu wanafanya mambo ambayo kidogo sio mambo mazuri. Na ukumbuke sisi hapa hatuko kwa ajili ya kushabikia vita, hapana. Wala hatuko kwa ajili ya kushangilia vita, hapana. Vita vinaondoka na maisha ya watu, lazima pawe na amani ili watu waweze kukaa kwa amani. Na ndio Mungu alivyoumba hii dunia tuweze kukaa kwa amani. Lakini binadamu, nature ya binadamu ni ugomvi. Nature ya binadamu ni kutaka kupigana. Nature ya binadamu ni kutaka kuonyesha nguvu katika kile ambacho Myahudi au ule uzayuni namna ulivyo, katika kile ambacho Netanyahu anajaribu kukionyesha. Na mwanzo kabisa mnakumbuka wakati operation hii anaanza, anasema naenda kule kuivamia Gaza, mnakumbuka vizuri alisema kuwa kila mwili wa mwanachama wa Hamas utapatikana ukiwa ni maiti. Lakini mnakumbuka hata viongozi wengine, makamanda wengine walikuwa wanasema kuwa tunataka kuionyesha dunia kuwa Israeli sio taifa la kuchezewa kihuni au la kuchezewa kijinga kijinga. Kwa hiyo ndio maana tunataka tukafanya hii operation ambayo watajuta kuzaliwa hawa nani, hawa wazee wa Gaza. Lakini matokeo yake ni wao ndio wanajuta kuingia pale, kwa sababu hata Marekani mwenyewe amewaambia kuwa ni ngumu sana kuwaondoa hawa nani, hawa wazee wa Gaza. Kwa hiyo hicho ndicho kinachoendelea sasa. Unakumbuka wakati huo sasa Netanyahu alipotangaza hii operation, ndilo lilikuwa kusudio lake, lakini imefeli. Imefeli kwa sababu wamekutana nao kule hawa wazee wa Gaza sio watu wa kawaida. Kwa hiyo Huyu sasa msemaji wa Al-Qassam Brigade ambaye ni Abu Obaida amesema na amekiri kuwa wameua zaidi ya askari 53, zaidi ya askari 53 wa Wayahudi, lakini wameharibu magari mengi ya kivita na makatapila haya ya kivita kutokea wapi? Kutokea Israeli. Lakini na vifaru vingi pia kutokea wapi? Kutokea Israeli. Lakini pia wameangusha drones nyingi za nini, za Wayahudi. Kwa hiyo ndio maana unaona vita, tunaposema vita sio mchezo, kwa sababu vita ni kupigana, vita sio kupiga. Vita ni kushindana, vita sio kushinda. Hakunaga mshindi kwenye vita. Ndio ile wanasemaga never underestimate your enemy. Sasa hawa Wayahudi waliwa underestimate hawa jamaa, wakiwaita kuwa ni kikundi cha wahuni, wakiwaita kuwa hawa ni walaunga, wakiwaita hawa ni vibaka. Unakumbuka walisema hawa ni wabakaji, kwa sababu wanadai eti kwenye lile tukio la tarehe 22, sorry, sio tarehe 22, tarehe 22 ndio tumeona ambapo tarehe 22 Januari 2024 ndio tuliona ambapo Israeli walikuwa wanaomboleza vifo vya askari wao, ambao askari hawa ni askari 24 waliokuwa wameuawa siku hiyo katika mashambulizi mawili ya wazee wa Gaza, walikuwa wanaomboleza. Sasa hiyo ilikuwa ni tarehe ngapi? Tarehe 24, no, 22 mwezi huu wa kwanza mwaka huu 2024 ndipo walipokuwa wanaomboleza vifo vya askari 24 ambao ni askari wa Kiyahudi, na ilikuwa ni majonzi makubwa sana kwa taifa la Israeli. Lakini ndugu wale ambao ndugu zao wameuawa au waliokuwa askari wanaopigania ardhi yao, Netanyahu anakuja tu kwenye vyombo vya habari na kusema hawa ni mashujaa, ni mashujaa, lakini ukumbuke wana ndugu, ukumbuke ndugu zao kule wanaumia, ukumbuke ndugu zao kule wana. Ndio maana walikusanyika waandamanaji, waliandamana nje ya nyumba ya Netanyahu wakimtaka Netanyahu aingie kwenye mazungumzo na wazee wa Gaza, kwa sababu walisema kuwa hizi siku 100 za vita kati ya Palestina na Israeli bado hatujaweza, hizi siku 100 bado Netanyahu hajaweza kuokoa wale mateka. Kwa hiyo wakataka sasa kuna mateka kule ambao wanatakiwa warudishwe huku upande wa nini? Upande wa Israeli. Alafu bado tena Netanyahu anapeleka askari tena waende kufa kule tena. Sasa ilikuwa simple tu. Akili simple, ingieni kwenye meza ya mazungumzo, zungumzeni, kwa sababu conditions za wazee wa Gaza zilikuwa ziko open tu. Na sasa hivi kadri Netanyahu anavyoendelea kuua watu kule, na wao wazee wa Gaza ndivyo wanavyoendelea kuweka masharti kuwa magumu ya amani kupatikana. Kwa sababu wazee wa Gaza wao walikuwa wanasema, maana huyu Netanyahu ni mjanja sana huyu, alikuwa anasema kuwa wasitishe vita miezi miwili, alafu wabadilishane wafungwa na hawa mateka, alafu baada ya hapo vita viendelee. Lakini wazee wa Gaza wana uzoefu, kwa sababu wakati Netanyahu vita vimeanza pale, mnakumbuka zile siku kama zilikuwa kama siku 6 za vita, wakasitisha mapigano, alafu wakabadilishana wafungwa, alafu baada ya hapo Netanyahu alipeleka moto wa kufa na kufa mtu huko. Kwa hiyo wana uzoefu hawa nini hawa wazee wa Gaza. Sasa tunataka ukisema tubadilishane hawa mateka, tunataka vita viishe kabisa, yani muondoe vikosi vyenu huku, tusimuone askari hata mmoja huku, ondoeni, rudini kwenu. Hapo ndio sisi tutakubali. Lakini sasa Netanyahu yeye hakubaliani na hiyo, kutokukubaliana na hilo, na Netanyahu anakataa hiyo two state solution, na wazee wa Gaza na wao wamefika mahali sasa na wao wamekataa two state solution. Maana wamesema kuwa kwa kile kitendo kilichotokea tarehe 7 mwezi wa 10 2023 cha kuwavamia, kuteka mateka 240 na kuua watu 1200, wanasema kumbe inawezekana kabisa kulifutilia mbali taifa la Israeli. Ndicho wanachokiongea hawa wazee wa Gaza. Umeona mgogoro unavyoendelea kuwa complicated. Lakini haya mambo hayakuwa complicated tangu mwanzo pale. Wasemaga dawa ya moto ni moto, sio kweli. Huwezi ukaona moto unawaka ukaenda kutia petroli ukasema dawa ya moto ni moto. Dawa ya moto ni maji, ndio maana kuna zima moto. Sasa yeye Netanyahu alitumia hiyo dawa ya moto ni moto, matokeo yake moto huu unawaka kote, pande zote mbili, Israeli unawaka na huku upande mwingine pia unawaka pia vile vile. Lakini pale wale walipofanya hicho kitendo, kwa sababu wao wazee wa Gaza wao walisema sisi tumechoka kuonewa, ndio maana wakaamua wafanye kile kitendo walichokifanya.
Katika kile ambacho wanadai kuwa wamechoka kuonewa. Sasa yeye Netanyahu angeamua tu kwa jamani, basi tukae mezani tubadilishane hawa nini hawa mateka, lakini matokeo yake akaamua kupeleka moto na moto huo unamrudia, unamuwakia yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sasa alikuwa anaelezea kuhusiana na zile hospitali. Netanyahu anadhibiti hospitali kwa sababu anajua hizi ndizo zinazotibu hawa wazee wa Gaza wakiwa wameumia kule vitani. Na hawa wazee wa Gaza hawaathiriki kisaikolojia kama askari wa Kiyahudi. Yaani wazee wa Gaza anapona, anaweza kawa amevunjika mguu, anatibiwa, akishapona vizuri, yani amekatwa mguu, lile jeraha likishapona anarudi kupambana. Ndio wazee wa Gaza ndio spirit waliowekewa huko. Sasa huwezi ukapigana na watu wa hivi, obviously watakushinda kwa sababu ni watu ambao wamejitoa kufa. Yaani mtu anakuambia nitapigana over my dead body. Sasa mtu wa namna hii huwezi ukashindana naye. Kwa hiyo ndivyo mambo yalivyo. Myahudi anaendelea kula hasara tu. Myahudi laiti kama angejua, angesikiliza wakubwa kama Marekani, angewasikiliza kuwa waingie kwenye meza ya mazungumzo, atumie diplomasia, lakini Netanyahu amekataa na anaendelea kupanua vita, vinaendelea kupanuka zaidi. Hata West Bank mnaona kule anaendelea kuwapa watu silaha waendelee kupambana. Kwa hiyo ndizo taarifa zilizoko ndugu zanguni, asanteni sana. Mimi kazi yangu ni kuchambua na kukuletea updates mbalimbali za kinachoendelea kwenye uwanja wa vita pale Gaza. Asanteni.